Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote. Halotel, pamoja katika
Moja kati ya haki za binadamu kabisa za msingi ni kuhakikisha kwamba anapata taarifa na habari muda wowote ambapo zinatufikia. MCL Digital kazi yake ni kukufanyia hayo yote, kukupa taarifa muhimu sana. Karibu, leo ni Juni 19 mwaka 2019. Karibu, hii ni MCL Magazetini, nafasi ambayo unaipata kufahamu kilichoandikwa kwenye magazeti yetu. Na leo tunayo magazeti mawili, magazeti ya Mwananchi lakini pia Thecitizen. Mimi naitwa Exaudi Mteni, nitakuchambulia habari hizi kwa ufupi upate nafasi ya kwenda kusoma magazeti yako asubuhi ya leo na kupata taarifa zaidi. Tuanze na Mwananchi, ukurasa wake wa mbele kabisa wameandika Tarimba aumizwa na dengi, apata msiba wa watoto wawili, wataalamu wa ndege ndani ya miezi 4. Taarifa kusikitisha kidogo hii, utasoma habari nzima, mahojiano na baba huyo watoto wawili ambao wamefariki dunia baada ya kuugua ugonjwa hatari sana Tanzania kwa sasa, ugonjwa wa dengue. Habari nzima kwenye Mwananchi la leo, usikose taarifa hiyo. TAKUKURU ya wasaka waliotokomea ama waliotoroka na bilioni 46. Ni kina nani hawa? TAKUKURU jana imezungumza mengi sana kuhusu watu hawa ambao walitoroka na shilingi za Kitanzania bilioni 46 kwenye Mwananchi la leo. Simulizi ya mama aliyejifanyia upasuaji na kumtoa mtoto tumboni. Hii inasisimua pia, lakini kwenye Mwananchi wameweka kwa upana kabisa habari hiyo, mama ambaye alikuwa anajifungua akaamua kujipasua tumbo mwenyewe na kumtoa mtoto. Yupo hai hadi leo, amezungumza mengi sana kuhusu msakata hilo kwenye Mwananchi la leo, usikose taarifa hiyo. Bungeni kule jana mjadala wa bajeti umeendelea, wameandika kilimo cha tawala mjadala wa bajeti bungeni, habari nzima mjadala yote ya bungeni na kilichojiri jana kwenye Mwananchi la leo. Usikose nakala yako. Makala za kisiasa katikati ya gazeti la leo zipo nyingi kabisa kwenye jarida lako la siasa la leo. Usikose kujisomea habari za siasa na wanasiasa wa Tanzania, lakini pia siasa kwa levo ya kimataifa. Habari zote hizo kwenye Mwananchi, usikose nakala yako. Habari kwenye gazeti la Thecitizen ambalo linaandika habari zake kwa lugha ya Kiingereza, bado habari kubwa ni kuhusu TAKUKURU. Wameandika TAKUKURU kuwasaka waliotoroka na shilingi bilioni 46, mkasa mzima kwenye Thecitizen ukurasa wa mbele kabisa wamekupa habari hiyo, lakini wameandika fedha za kilimo hazitoshi, wasema wabunge pale Dodoma jana kwenye mjadala mzito, mjadala wa bajeti ya Tanzania. Wamezungumza masuala mengi sana kuhusu kilimo jana, huku akisisitiza kwamba fedha ambazo zimetengwa kwa ajili ya kilimo pia hazitoshi. Mjadala mzima bungeni kwenye Thecitizen la leo wameandika habari hiyo kwa upana kabisa. Habari nyingine, Facebook kuja na pesa yake. Soma habari hiyo nzima ufahamu ni fedha aina gani ambayo anakuja nayo Facebook na itafanyaje kazi kwenye mitandao. Habari hiyo nzima kwenye Thecitizen. Lakini pia leo ameandika historia ya aliyekuwa rais wa Misri Mohamed Morsi ambaye alifariki dunia juzi akiwa mahakamani kwenye kesi ambayo ilikuwa ikimkabili. Wameandika kupanda na kushuka kwa rais wa Misri Mohamed Morsi ambaye amefariki dunia. Habari nzima, makala inayomhusu rais huyu wa zamani wa nchi ya Misri kwenye Thecitizen la leo. Usikose habari hiyo hiyo na nyingine nyingi za kibiashara, michezo, burudani kwenye Thecitizen la leo pia zinapatikana. Kwenye habari za michezo kwenye magazeti yetu mawili ya leo, habari ni nyingi, lakini kubwa kwenye Mwananchi wameandika Nyota Stars kulamba milioni 11. Wanazipata wapi? Soma habari kwenye gazeti lako la leo uweze kufahamu zinapatikana wapi milioni hizi 11 kwa ajili ya wachezaji hawa wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Lakini habari nyingine ya usajili kutoka pale Simba, Mwananchi wameandika Kotei avunja ukimya Simba. Amezungumza masuala mengi sana kuhusu yeye kubaki ama kuondoka kwenye klabu hiyo, mabingwa wa Tanzania Simba Sports Club. Mwakyembe aagiza bondia aliyedundwa Ulaya afungiwe. Ni bondia gani huyo na waziri Mwakyembe amezungumza nini? Basi yote hayo kwenye Mwananchi la leo, lakini pia Citizen usikose habari hiyo kwa upana kabisa. Habari nyingine nyingi, maandalizi ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars pale Misri kujiandaa na michuano ya AFCON 2019 inaendelea. Utafahamu nini ambacho kinajiri pale kwenye kambi ya timu ya taifa ya Tanzania Misri pale, uweze kuelewa kwa upana kabisa uchambuzi wa michuano hiyo ya AFCON kwenye magazeti yako mawili ya leo, Mwananchi na Thecitizen. Hayo ni machache kati ya mengi ambayo kwenye magazeti yetu mawili ya leo, Mwananchi na Thecitizen, yamesheheni habari hizo, lakini pia nyingine nyingi, makala za kusisimua na picha mbalimbali kwenye magazeti hayo. Usikose kuyapata magazeti haya mtaani kwako yapo, lakini pia kama unaweza ukapata tovuti zetu kwa majina hayo hayo, unaweza ukasoma taarifa hizi muhimu kabisa. Mitandao yetu ya kijamii pia ipo ya Facebook, Twitter na Instagram. Ni sehemu sahihi kabisa ya wewe Kusoma taarifa hizi kwa upana kabisa. Kumbuka pia kujisajili kwenye akaunti yetu ya MCL Digital ambayo inakupa taarifa hizi kwa njia ya video muda wote ambapo zinatufikia. Nikukumbushe pia kuendelea kuiweka timu ya taifa Tanzania kwenye dua yako kuelekea michuano ya AFCON 2019 ambayo inaanza pale Misri. Kumbuka Taifa Stars hii ni mara yake ya kwanza baada ya miaka mingi sana kushiriki. Kwa hiyo tuendelee kuiombea timu yetu ya taifa Tanzania, tuweke uzalendo mbele kuisaidia Tanzania iweze kufika mbele zaidi kwenye mashindano haya. Mimi naitwa Exaudi Mtei, sina la ziada, nikutakie asubuhi njema.
Subscribe MCL Digital.